Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yeah, aha, bwana Harmonize ameshindikana umwamba. Harmonize ni noma. Ona kizaazaa kilichotokea stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam pale Harmonize alipokuwa ameonekana. E bwana, ilikuwa ni tafaruku sana mkubwa sana kuhusiana na Harmonize. Watu wengi walichanganyikiwa sana kuweza kumwona Harmonize. Yeah. Harmonize ana mashabiki wengi sana kiukweli, in short, ana watu wengi, ana mashabiki wengi sana. Ona mambo yalivyokuwa, alivyokuwa balaa ka stendi ya Magufuli ya mkoa wa Dar es Salaam, wengi wanaifahamu na umati wa watu kama ukitizama jinsi ulivyokuwa umekusanyika, wengi sana wakitaka kumwona Harmonize, kiasi kwamba ulisababisha matatizo, oh yes, mabasi kusimama, masuala ya usafiri na watu wengine na vitu vingine kusimama kwa muda. Umeona kitu kilichotokea. Yes, we tizama jinsi ya hali ilivyokuwa, sio shwari kabisa kwa kweli. Harmonize amethibitisha kuwa yeye ni Konde Boy, ni Konde Gang, yeye ni jeshi, kwamba anathaminika na watu wanamkubali na kumpenda. Ona watu walivyokuwa wakimshabikia na kumpapatikia Harmonize. Yeah, jeshi la mtu mmoja. Hii ukweli ni jeshi ya mtu mmoja. Hii habari bwana. Ukitazama hiyo video, yes, kwa wale wasiojua stendi ya Magufuli, hii inapatikana jijini Dar es Salaam maeneo ya Mbezi. Yes, Mbezi mwisho pale ndo kuna stendi ya Magufuli. Hii ni stendi kubwa jijini Dar es Salaam. Sasa Harmonize alionekana maeneo hayo, nafikiri alikuwa labda kuna issue alikuwa anafuatilia, haijajulikana vizuri by the way, lakini alionekana maeneo haya kiasi kwamba kilichosababisha ya umati ya watu kuacha shughuli zao kufanya, watu kukata tiketi wakaacha kukata tiketi, abiria waliokuwa wakitaka kupanda mabasi kusafiri wakatoka kwenye mabasi kwa ajili ya kwenda kumshuhudia tu ya mnyama Harmonize. Ya, ndio hali ilivyokuwa. Yes, uwanja wa Magufuli. Oh, yeah, watu wanampenda sana Harmonize. Hongera sana kwa Harmonize na mashabiki wote. Watu walipataka kupata fursa ya kuweza kumuona vizuri, kwa sababu wengi wamezoea kumuona tu kwenye TV, baada hawajaweza kukutana naye live sana kihivyo. Kwa hiyo yeah, ilikuwa ni poa sana, watu walitaka na waliminyana sana, ilikuwa ni shida fulani hivi. Yes, mpaka ilibidi watu wa usalama kuweza kuingilia kati. Tofauti na hapo ingeleta shida zaidi, kwa sababu shughuli zote zilisimama, watu wakawa wamemshabikia na kushabikia ni Harmonize, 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 Harmonize. Yeah, angalia ndio mambo yalivyokuwa hivyo kwa Konde Boy.